Akizungumzia lengo la mafunzo hayo, kaimu mkurugenzi wa idara ya mazingira kutoka ofisi ya makamu wa kwanza wa rais, Alawi Haji Hija, amesema ni kuwawezesha wakulima wa mwani kuweza kufanya shughuli zao za uzalishaji ili kuongeza kipato chao.
Na miongoni mwa shughuli ambazo mnazifanya ni ukulima wa mwani. Ukulima wa mwani umeathirika kwa kiasi kikubwa, kiasi ambacho umepelekea msilime katika maeneo haya ya karibu. Hivyo imepelekea mwende katika maeneo ya mbali kwa ajili ya uzalishaji. Kwa hiyo lengo kama alivyosema kwamba tufanye shughuli zetu nje kidogo ambako kuna maji muda wote. Lakini la msingi ni kwamba mupate mafunzo. Mafunzo haya yatasaidia kwenu nyinyi kujihami na hali ya mazingira ya bahari.
Naye mratibu wa mradi wa Sapphire kutoka idara ya mazingira, Aisha Abdalla Rashid, amesema upandaji wa mwani katika kina kirefu cha maji kutawezesha kupanda katika eneo dogo na mavuno kuwa makubwa.
Mfumo huu wa uvunaji unapata kiwango kikubwa cha mwani tofauti na ule mfumo ambao wameuzoea. Lakini licha ya kuwapa taaluma hiyo, inabidi walime katika majumba kubwa waweze kuvuna kwa wingi na mwani wao usiathirike. Wanapolima katika maeneo ya juu, ikinyesha mvua unaathirika na maji yanavyotoka halikadhalika unaathirika.
Kwa upande wao wakulima wa mwani waliopatiwa mafunzo hayo katika shehia ya Kilindi wamezungumzia juu ya kupata mafunzo hayo.
Nashukuru mwalimu alikuja akanipa mafunzo, alinielezesha tu kwanza, akaniambia nataka uelee tu kwanza mpaka ufahamu kuelea. Nashukuru alhamdulillah, nilielea na kisha akanipa mafunzo ya kuzamia na kuanza kuendelea kwenda. Kwa hiyo si haba tupata mafunzo, tupata dawa kidogo, maana
Sijui kuogelea, naambiwa anza nazama nikianywa. Lakini sasa hivi nashukuru. Najiamini mpaka mita 25 mimi nafika.
Hivi sasa.
Ehe, na kuzama chini nazama na nikauchukua mwani chini na nikaufunga.
Akizungumzia umuhimu wa mafunzo hayo ya kuogelea kwa wakulima wa mwani, Mwalimu Kaije Said Bakari kutoka Tumbe ameeleza.
Mafunzo haya ya kuogelea yana umuhimu kwa serikali na kwa sisi binafsi, shamfahamu, kwa sababu mtu hawezi kuingia kwenye maji kama anaenda kulima mwani kabla ya kuwa hajajua kuogelea. Si mie ninayelima mwani tu, hata wewe, kwa sababu kuna siku utakwenda safari ambazo kwa ni za kivuko, lazima upate mafunzo ya nini ya kuogelea ili uweze kujizuia, hata kama hukufika hatua kubwa, lakini pale utakapofikia utaweza kujizuia ili utakapotokea msaada ili uipate kuja kukusaidia.
Kutoka Pemba, Mariam Hamadi.